Maji wa Lwiche Media, nazungumzia LM, channel kubwa Tanzania. Of course bana, tumetoka tulikotoka mpaka tunafika hapa, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Zaidi ni kwamba tuko na mziki wa Bongo Flava. Leo tuko na msanii wa Bongo Flava anajitambulisha, anaitwa nani? Mimi naitwa MC Kibunda. Karibu, usiondoke mbele ya skrini yako. Asante. Haya bwana. Sisi bana, muhimu na kipaumbele chetu ni kwamba tunapenda love sana kwa wanetu, kwa washikaji zetu ambao wanaweza kana kufanya muziki wa Bongo Flava na popote pale ulipo unaweza kawa nje ya Tanzania, lakini pia unaweza kawa nje ya mkoa ukawa ndani ya mkoa. Sisi tuna support vipaji, lakini pia leo niko na msanii mkubwa sana ambaye anajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani, alafu tutaendelea na kipindi chetu, au sio? MC Kibunda, bwana, mambo vipi?
Bwana God mzee.
Shwari kabisa.
Nyama ni mwenye.
Tano ya ujazo baba, naiona hiyo.
Mchawi msosi.
Mchai msosi.
Naamini kwamba.
Lakini umekula.
Sasa sawa kuuliza hiyo.
Sema bro, ndevu na hela bro.
Mbona hata unazo pia?
Sema nini bro? Tuko nipate hata hela ya soda kidogo. Si unajua tena, ni watu wakubwa sana.
Unaomba rushwa sasa.
Sio rushwa bro. Sema nini mzee baba? Umewaka.
Nielekeze. Yeah, shukrani, shukrani.
Umependeza. Saa bei gani babu?
Yeah, kawaida sana.
Ni kawaida sana.
Bei elekezi tu.
Kama mia ngapi?
Sio vitu vya kuzungumza kwa sababu kila mmoja anaweza ku afford.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bwana, muziki wa Bongo Flava unalipa eh?
Somehow unajua kikubwa ni mifumo.
Okay. Wow.
Ukitengeneza mifumo, mifereji ile ikikushukia basi lazima ikulipe.
Yeah. Unapiga maokoto.
Yeah, of course jambo lote ukilifanya vile inavyopaswa au inavyotakiwa lazima likulipe.
Okay. Hivi kuna wasanii hawapo kwenye mfumo?
Unamaanisha vipi?
Hapa kwetu hapa.
Labda nikutafsirie iko hivi, muziki ni biashara tayari.
Okay. Wow.
Kwa hiyo kama ni biashara, vile unavyoifanya biashara yako faida utaiona wewe. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia biashara ya mwingine ikiwa haujui namna anavyoifanya. Kwa hiyo swala la mfumo ni ule mfumo ambao wewe binafsi yako umeutengeneza. Kwa hiyo mimi naweza nikaamua mfumo wangu na rekodi nyimbo na shoot videos, baada ya hapo show nitaenda kufanya vijijini.
Okay. Okay.
Labda unaweza ukawa ni mfumo wangu.
No, wow.
Lakini mwingine atafanya hivyo kama alivyofanya mimi, lakini labda anategemea namba za kwenye platforms hizi na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Yeah, okay. Na vitu vingine.
Kwa hiyo mifumo inatofautiana, lakini hoja ya msingi ni kile unachokifanya kinakunufaisha. Hiyo ndio hoja ya msingi ya.
Maisha yanaendelea. Bwana, kwa sasa labda tunautambulisha vipi muziki wa mkoa wa Rukwa kwenda viwango vya juu huko?
Mziki wa Rukwa tunaweza kuutambulisha kwa vitu kadhaa vifuatavyo.
Okay.
Cha kwanza kabisa ni kupata icons wa mkoa, kwa sababu unajua tunapozungumza mpaka sasa hivi hatuna yule msanii au wasanii ambaye akisimama popote kabla hajazungumza, kabla hajaimba, hajafanya chochote, watu wakamjua kwamba huyu jamaa anatokea labda Sumbawanga au Rukwa.
Wow.
Si unanielewa? Hicho kitu bado hakijafanikiwa. Kwa hiyo ili kufika katika level za juu ni lazima cha kwanza hicho kifanyike. Sasa nini kinafanyika ili tuweze kufikia hilo lengo? Ni namna ambavyo tunarudi pale pale, mifumo inatakiwa kufumwa ili mwisho wa siku mambo yaende, ili kiasi kwamba hata wewe kesho usipokuwepo ile mifumo iwe inajiendesha yenyewe.
Okay.
Umenielewa sijui?
Okay.
Kwa hiyo tutafikia huko kwa kufanya hayo.
Bwana, kwa macho yangu kwa mbali kidogo, mimi namtazama Tigan Toys, ni msanii wa hapa, anapambana sana.
Yes.
Labda unamzungumziaje?
Da, okay. Yule mdogo wetu kwanza binafsi yangu nimpongeze.
Okay. Wow.
Nimpongeze kwa juhudi zake binafsi. Zile ni juhudi zake binafsi. Kwa hiyo hata wengine wanatakiwa kuiga ule mfano kwamba hata kama mifumo itatengenezwa na viongozi kwa ushirikiano, sijui umoja wa nini na nini, lakini at the end of the day wewe binafsi yako unajipambania vipi?
Okay.
Kwa hiyo ule ni mfano mzuri sana. Kwa hiyo mimi namzungumzia katika mtazamo chanya kwa kuona kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kujipambania katika kile anachokiota, kuhakikisha anakitranslate au anakiconvert kutoka kwenye ndoto kuja kwenye uhalisia.
Okay. Okay. Okay.
Kwa sasa pale alipofikia anatakiwa cha kufanya asilewe au asiridhike, na badala yake sasa apambane zaidi, akae na washauri wazuri ili mwisho wa siku afike juu zaidi, hata akirudi huku aweze pia kusapoti wengine au kuwapa njia wengine kwamba alifanya nini mpaka kufika pale alipofika.
Okay. Sawa. Bwana Dominator, wewe ni msanii wa Bongo Flava. Kiuhalisia una ndevu, wanasema mustache. Umekaa, umekubali.
Yeah, sure.
Kuna wasanii pia ni wanaimba Bongo Flava. Sasa Nao pia wana ndevu.
Mhm.
Cha kushangaza unakuta ndevu ni chafu.
Mm.
Yani anashindwa kumaintain muziki na ndevu.
Mhm.
Hawa watu labda uambie unafanyaje fanyaje kumaintain hivi vitu kwa sababu huko smart sana tofauti na wasanii wengine.
Shukrani.
Kuna kitu gani hapa katikati labda?
Oho.
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa na pesa au?
If you don't know who I am, this is Decide Dominator.
Na hapo tunaizungumzia brand baba. Linda brand yako baba.
Yeah. This is Decide Dominator.
Okay.
Pale awali ujue tulianza hapo ukasema atajitambulisha mwenyewe lakini sikusema kwamba ni nani.
Okay.
E bwana, hivi ni nyuma ya kamera au ni mbele ya kamera?
Hapa tuko mbele ya kamera.
Tuko mbele ya kamera. Mbele ya kamera hapo unayemuona ni Decide Dominator. Bwana, mimi nafanya muziki wa R&B lakini ni Bongo Flava kwa ujumla, kwa sababu kwenye Bongo Flava kuna miziki mingi ndani yake au kuna ladha nyingi ndani yake, ndio ikaja ile Bongo Flava kwamba ni flavor au ni ladha ya kibongo.
Okay. Oh, wow. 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 Forever. Wow.
Ladha ya kibongo kwa mantiki ipi?
Wow.
Wabongo tuliamua kufanya hivyo kwa kuleta ladha tofauti tofauti kutoka kushoto, kulia, juu, chini, mashariki, magharibi. At the end of the day tukapata ile Bongo Flava. Kwa hiyo hata hiyo R&B ambayo naifanya iko ndani hiyo hiyo ya Bongo Flava. Hicho ni cha kwanza.
Okay.
Lakini cha pili, kwa kitu ambacho umeniuliza kuhusu swala zima la personality, muonekano ni kwa ujumla, lakini wewe ukachagua kipengele kimoja tu cha ndevu.
Okay.
Hatuwezi kufanana kwa kila kitu kama unavyoona vidole jinsi vilivyo.
Wow. Amazing.
Hicho ni cha kwanza. Si kwamba mimi ni bora sana au nimebarikiwa zaidi, ilitokea tu ni maumbile yamekuwa hivyo, niseme niliumbwa tu hivyo.
No. Wow.
Hicho ni cha kwanza. Alafu cha pili, kile ambacho nimekuwa nacho nimeweza kukimaintain, kwa sababu ujue mimi ninaweza nikakupa wewe shati jeupe, nimekupa zawadi, lakini ukashindwa kulitunza lile shati.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni kama vile Mwenyezi Mungu labda aliponibariki decide chukua hicho ulichokuwa nacho, alafu sasa mimi nikaamua kuchukua hatua sasa za ziada kuweza kukimaintain. Kwa hiyo swala la muonekano, unajua hiyo ni hulka tu ya mtu. Unajua unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na maisha mazuri sijui, lakini swala la muonekano usiwe nalo.
Sawa.
Inawezekana labda haujui namna ya kuseti hizo mambo, au hauna washauri wazuri, au wewe mwenyewe tu ndo kama tulivyosema huruka yako.
Okay. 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 Ndio nakupeleka hivyo.
Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni hivi, kuna ile kitu anaita personal hygiene.
Okay.
Jitambue.
Jitambue.
Ukishajitambua hayo mengine yote yanakuwa ni rahisi.
Nice sana.
Sababu kuna mtu unashindwa kumtofautisha kwamba jamani, muda wa kazi, ni muda wa mapumziko, muda wa kurelax, yani humuelewi.
Okay.
Yaani utakapomkuta asubuhi ndipo utakapomkuta hivyo hivyo jioni.
Hivyo hivyo.
Sasa ile of course haitakiwi.
Okay.
Waswahili wanasema umaridadi unaficha umaskini.
Umaskini. Wow. Eh bana, bana Dominator katika ubora wake. Hebu tuchepuke kidogo hapa. Tukizungumza kuna upande wa familia kidogo. Ameoa, si ndio?
Yeah, of course.
Ana watoto wangapi?
Yeah, mi na mtoto mmoja.
Okay. Umefunga ndoa.
Yeah.
Sawa, hongera sana bana.
Yeah, shukrani sana.
Turudi tena kuna ubora wako hapo hapo. Waga unapenda kuzingatia labda producer awe na vigezo gani ambavyo unaweza kufanya naye kazi?
Aha.
Okay.
Cha kwanza napenda ile mahusiano mazuri.
Okay.
Hicho ni cha kwanza, tuwe na mahusiano mazuri kwanza, mimi na producer. Kwa nini mahusiano mazuri?
Okay.
Ili niwe huru kumpa yale maoni yangu ninayoyahitaji au ninavyovipenda.
Okay.
Lakini kitu kingine ninachokizingatia ni kuheshimiana, yaani kwamba mimi nisimchukulie poa producer, naye asinichukulie poa.
Hivi kuna maproducer hawana heshima kwa wasanii eh?
Ndio.
Kama wakina nani labda?
Ah, of course wapo wanajijua, lakini inawezekana labda hawajijui kwa kuwa tayari wanajiona kwa kuwa wao ni brand.
Okay. No.
Lakini si wote.
Kuna watu wanajipa utaratibu kwamba wao ni brand lakini kumbe sio brand.
Nitakwambia kitu kimoja ambacho ukijui.
Yeah, yes. Okay.
Baadhi ya producers, lakini si hicho sija experience hapa kwa mkoa wetu wa Rukwa.
Oh. Sawa.
Producers wote wapo wa mkoa wa Rukwa tunaishi nao vizuri na tunafanya nao kazi vizuri kwa kuheshimu misingi yao na wao wanaheshimu misingi yetu. Lakini nazungumza kwa ujumla kwa taifa au kwa dunia, kuna baadhi ya producers vichomi sana.
Okay.
Unakuta mtu mnaelewana, unafuata ile misingi yake anayotaka, bwana, ili tufanye kazi, mimi kiasi changu ni hiki. Unafika labda si ajabu unatoa kabisa keshi, kazi umeshafanya, makubaliano labda baada ya wiki au mwezi uje kuchukua kazi yako, lakini unakuta inaenda miezi mitatu, wakati mwingine hata miaka miwili au zaidi, kazi huipati.
Niki hapa. Okay.
Wakati mwingine kazi zinapotea, mtu anakufuata kwambia, bwana, kompyuta ililiwa na virus, yaani sababu nyingi, ila wakati huo pesa ulishampa, Muda wako alishachukua pamoja na vitu vingi sana.
Okay. Mm. Okay.
Sasa mwisho wa siku kinachotokea ni nini? Ni kutokuwa na maelewano mazuri, bifu na vitu kama hivyo, afu hakuna amani.
Hakuna kinachoendelea. Okay.
Kwa hiyo mimi ndo niliposema hapo kwamba nachokizingatia ni kama vile nilivyosema awali, lakini kingine kuheshimiana, kupendana pia. Yaani kabla ya kufanya kazi mimi na producer lazima nipate time ya kuwa naye hata kwa siku mbili, yani whatever, ili tuzoeane, tutengeneze ile wanaita chemistry, ili mwisho wa siku tunapofanya kazi mimi na yeye tunakuwa huru.
Okay. Wow.
Mm.
Yeah. Sasa basi bana, tukiendelea kubaki kulinda brand.
Mm.
Bana, mtu anapotaka kufanya show anamhitaji Dominator.
Mm.
Kila msanii ana package yake.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Bana, mimi nataka 600,000, mimi nataka milioni 1, mimi nataka milioni 10 ndo nije kuperform hapo.
Mm. Mm. Mm.
Labda tuwaweke sasa wazi watu ambao wanaendeshaga event labda za show kalikali mbalimbali nini kwenye mapub na nini.
Mhm.
Dominator, tuzingatie kitu gani kwenye masuala ya mpunga money aweze kupiga show?
Maana sio? Of course hivi vitu kama nilivyokuambia awali vinaenda kwa utaratibu.
Okay.
Tayari nimeshatengeneza mifumo, si kila kitu ambacho nakisimamia mimi sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo unapomhitaji Decide Dominator kufanya naye kazi, mimi na uongozi.
Okay.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo kuna utaratibu nitautoa, mfano kama hapa nipo nazungumza nao watu wangu, nitawapa mawasiliano namna ya kufika katika uongozi wangu, alafu au kule ndio watajiinitiate. Mimi kazi yangu au mkataba wangu mimi jinsi ulivyo na watu wangu, mimi ni kufanya kazi tu.
Mm, okay. Mm.
Sawa? Mimi ni kufanya kazi tu.
Kai.
Mambo ya sijui marketing, unawafikiaje watu, una brand vipi, unatangaza vipi au biashara yako, hiyo kuna watu wanaohusika.
Mm, mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo ili kutokuwa na mwingiliano, and that's why mimi nikapangiwa na uongozi wangu kwamba bwana, wewe kwa sasa tulipo hapa, wewe kazi yako ni kuimba, kazi yako ni kushine, kazi yako ni kula vizuri, kupumzika hivyo, na haya mambo mengine kila mtu ana vipengele vyake.
Haya bwana, tugusie kidogo hapa na ili swala ambalo limekuwa likiumiza wasanii wa Bongo Flava sana vichwa, ambalo lilitokea mahali pale ambapo kunaitwa kuna tamasha la Mwenge.
Mm. Mm. Mm.
Na kidogo tu nasikia kuna wasanii walipandishwa kwenye stage kama kuku, alafu wakashushwa kama panya wanavyokimbizwa kwenye dari.
Mm. Ulisikia?
Nilisikia, oh, hili unalizungumziaje?
Wewe ulisikia kwa nani?
Wanazungumza wasanii.
Aha.
Yaani wasanii kama wewe hatukuperform, lakini wengine hatukupata bahati pia ya kupanda.
Eh.
Waliopata bahati walitolewa pale bado, yani bero kama panya wanatoka kwenye dari.
Mimi pia si ni msanii.
Yeah, of course.
Umewahi kusikia nimelizungumza hilo?
No, no. Wewe ukuwepo pale.
Mm.
Mm.
Sasa kama sikuwepo, kwa nini unataka nizungumze?
Mimi si unajua kwa sababu ni msanii.
Sasa nazungumziaje kitu ambacho sikuwepo mahali husika?
Okay. Lakini ni sahihi walifukuzwa.
Mimi sikuwepo.
Ah, okay.
Anyways, iko hivi, yawezekana labda kuna utaratibu ambao uliandaliwa alafu mwisho wa siku haukwenda kama ulivyopangwa, labda kwa sababu tofauti tofauti.
Oh. Mm, okay. Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri majibu ya haya maswali yote yanayohusiana na hicho kitu kilichotokea wanaweza kuwa nayo viongozi husika.
Oh.
Kwamba ukimuita kiongozi husika kwamba bwana, kulitokea moja mbili tatu hivi, ilikuwaje?
Okay.
Yeye anaweza akafafanua zaidi kwamba bwana, changamoto ilikuwa ni moja mbili tatu, au hatukutaka huyu na huyu wa perform maybe.
Okay.
Sio, umenielewa?
Mm.
Lakini hoja ya msingi narudi pale pale kwamba kila kitu huwa kinaenda kwa mifumo.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana mfumo ambao uliandaliwa siku hiyo haukuwa rafiki.